Zamani wazazi wetu sasa alikuwa labda akifuatwa na mwanaume anamdirect moja kwa moja, nenda nyumbani, fata taratibu, tufunge ndoa tuishi. Lakini sasa hivi watoto wa kike imeonekana hata mwanaume akitaka labda waoane ndo wafanye hilo tendo la ndoa, mtoto wa kike inaonekana ni ameshupaza shingo, yani hataki hicho kitu. Anasema wengine wanaenda mbali zaidi, siwezi nikauziwa mbuzi kwenye gunia, lazima tuone kwanza. Sasa sijui hii pia inatokana na kitu gani hasa.
Kuna vitu vingi vijana wa kizazi hiki tunadanganyana sana. Hata hizo ndoa zenyewe kuna muda zinapoteza upya.
Kabisa.
Haujaolewa, hakuna kitu hujawahi kumpa huyo mwanaume wako.
Mwanaume.
Unafanya huduma nyumbani, nimewahi kusema hapa siku moja.
Yeah.
Hujaolewa lakini kila kitu nyumbani unafanya.
Kabisa.
Na wewe kinakupa mtazamo kwamba ukifua, ukipika, ukisafisha nyumba, ndio kuna namna inamconvince huyu mwanaume kuweza kuoa.
Akuoe.
Lakini upande wa pili kuna namna pia tunatengeneza vijana wengi wasiotaka kuoa rasmi kwa sababu hakuna kitu ambacho hawakipati.
Yeah, nakuelewa.
Unanielewa? Akitaka tendo la ndoa anapata, anafuliwa.
Atalipata. Akitaka kufuliwa, akitaka kupikiwa, akitaka kulala na huyo mwanamke mpaka wiki 2, 3, 4, 5 atalala naye bila kutoa mahari, na wazazi yani hawajali lolote kuhusu hilo.
Unanielewa? Mzazi ndio kwanza anasema hebu tuletee mtu wako uje kututambulisha. Yaani mzazi badala ya kutambulishwa mchumba, tuko kwenye time ambayo mzazi anatambulishwa boyfriend.
Kabisa.
Yaani mimi sijaoa lakini nina girlfriends kama 8, wote wamewahi kwenda kutambulishwa Kaliua.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah. Na wazazi wanajua jinsi ya kudeal nao, yes.
Na wazazi wanaona ni kitu cha kawaida. Jamii inaona ni jambo la kawaida yani. Lazima turudi kwenye old school. Yani old school is a new school. Kwenye hii era tuliokuwa nayo. Kuna vitu kwenye maadili ya Kitanzania havipaswi kuwa outdated.
Kabisa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.